Ingia ndani kuta watu wamejaa. Nimeambiwa Ezeki yupo hospitalini, watu wamejaa wanatafuta nini kwetu? Kumbe mdogo wangu ndo hayupo. Mdogo wako kaamshwa usingizini kaenda kuuliwa. Huwezi amini leo inaniuma mpaka kesho. Mdogo wangu aliliaje? Mwanzo wa sauti yake mpaka mwisho wa sauti yake. Hapana. Hapana.
Mtazamaji, tayari sasa tumeshakutana na binti yake. Huyu bwana ni dada wa pili kwenye familia ya huyu mama ambaye amefiwa na mtoto wake. Wakati tunamalizia malizia kuzungumza na mama, wakati amefikia hatua ya kulia sana, basi na binti yake alikuwa analia hivyo hivyo, kwa sababu mtoto ni wa mama, si ndio? Ile bondi ama muunganiko mkubwa wa wazazi wawili unakuwaga mkubwa zaidi kwa mama, na ndio maana mama hana mfano wa kiumbe kingine chochote kwa mtoto. Kwa hiyo tupo hapa na binti ambaye yeye pia amesikitishwa sana na kaka yake ama mdogo wake kuweza kufariki, alafu katika namna ambayo wao hawajapendezwa nayo. Ingawa hakuna mtu anapendezwa na kifo cha namna yoyote, lakini namna ambavyo amefariki wanadai kwamba amekatishwa maisha yake, ilikuwa sio mpango wa Mungu. Ingawa baada ya kutokea tayari tutaita mpango wa Mungu, lakini yote kwa yote tuko naye hapa. Tutakwenda kujua habari za saizi.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Pole bwana, wakati mamako analia pale na wewe nilikuwa nakuona ukiugulia hivyo hivyo.
Ni kweli nimeumia sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Victoria Ezekiel.
Na umri wako?
Na miaka 29, nimezaliwa 93.
Una miaka 29. Umezaliwa 93. Sawa, una watoto wangapi?
Watoto wawili.
Una watoto wawili. Haya, unaishi hapa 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 ndipo ambapo anaishi mama yako, si ndio?
Hapana, mimi naishi Kibaha, kunaitwa Kongowe.
Unakaa Kibaha. Okay. Kwa maana yake wewe leo umekuja tu ama huko una muda?
Nilikuja siku ya tukio, mpaka leo bado sijarudi nyumbani.
Okay.
Kwa sababu mama hana mtu wa kukaa naye.
Sawa, nataka sasa nijue kwa upande wako, mara ya kwanza kabisa unapokea taarifa za hili tukio, ulikuwa umepokea taarifa za msiba ama taarifa la tukio mdogo wako hayupo, amechukuliwa na watu alafu hajulikani alipopelekwa?
Hapana, siku ya tukio ilikuwepo Jumanne asubuhi, maana mimi nafanya biashara ya kuuza bagia. Kwa hiyo nilikuwepo natengeneza bagia zangu za kunde asubuhi, nikapigiwa simu. Mama akaniambia, mumeo yupo? Nikasema ndiyo, yupo ndani kalala, mpe simu. Nikachukua simu nikaenda, baba na mama anapiga simu, sijui kuna nini. Akasema poa. Nikampa simu, mume wangu akatoka nje na ile simu, hakuongea pale. Alipotoka nje baadaye akaja akaniambia, mama na bwana, mimi natakiwa niende Tabata. Nikamwambia Tabata kuna nini? Mimi sijui, mama kanipigia simu kaniambia niende. Kumbe wenyewe washaongea, afu mimi hawakuniambia kwa sababu nina tatizo, yani kama mshtuko, nikiambiwa habari mbaya muda huo huo naingia kwenye period. Basi mume wangu akakaa nyumbani, nikamwambia sasa mimi hapa sina nini? Sina hela. Yeye hana kazi. Kwa hiyo mimi hadi nikauze bagia nikirudi chochote nilicho nacho ndo tunaishi. Akasema basi poa, wewe nenda kazunguke afu ukija utanifosi nini? Nauli utanifosia. Nikamwambia poa. Nilivyorudi kweli niliuza, nikampa shilingi ngapi? 7,000. Nikamwambia naomba uchukue hii 7,000 mkimbilie mamangu kamsikilize kuna tatizo gani? Maana akapiga simu asubuhi. Kumbe mwenzangu alikuwa ashamuelekeza kwenye simu. Akaja mpaka huku Tabata. Alivyokuja baadaye mimi nikachukua simu yangu nikamwendea hewani. Vipi ushafika? Ndio nishafika. Kuna nini? Akaniambia jana bwana kuna Jose alienda kule kwa mzee akagonga, mzee Ngosha, mzee Ngosha, mimi nina shida na Ezeki. Akaambia sasa hivi usiku mnaenda wapi? Akasema tunaongea naye hapo nyuma alafu tutamrudisha Jose sungusungu wa Mandela chini. Basi baba kwa kuwa anamjua yule Jose na mtani wanaoishi ndio huo huo, hakuwa na yana, akamwamsha Ezeki, Ezeki unaitwa nje na Jose. Ezeki akatoka. Hapo sasa mume wangu ndo ananidisia mimi. Ezeki alivyotoka, kumbe Jose alikuwepo keshaongea na sungusungu wa huku Kimanga huku mtaa Soweto sijui wanaita. Ndo aka yupo Kikwete. Jose akamuuliza, Kikwete, Ezeki unamtaka sasa hivi wa nini? Akasema oh, mimi nimepewa oda nije nimkamate apelekwe Tabata shule. Kaambia aha. Mimi nikadakia, kwa hiyo Ezeki yupo Tabata shule? Akasema tumeenda Tabata shule hatujamkuta polisi. Tumeambiwa yupo hospitali. Tumeenda hospitali pia Tabata shule hatujamkuta. Sasa mimi kule nikaanza kutetemeka. Kwa hiyo mmefikia wapi? Oh, sasa hivi tushaenda Amana, usiku ushaingia, tumeulizia pia hayupo. Kesho tunataka twende wapi? Muhimbili. Kesho juma ngapi? Jumatano. Haya, wakaenda huko Muhimbili. Asubuhi mimi nikaamka tena, siwezi nikakaa mpaka nikahangaike watoto wapate nini? Wapate kula. Nikiwa bado nipo barabarani, mida kama ya saa 4 hivi, napigiwa simu. Vipi? Mama nao uko wapi? Nikamwambia mimi niko barabarani, nauza bagia. Akasema haya.
Sasa wewe ukishamaliza kuuza bagia, beba watoto njoo nao nyumbani. Nikamwambia bana, kwani kuna nini? Mimi ndio nishakwambia njoo nao nyumbani. Sasa mimi yani zile ishara kabisa zikawa zishajitokeza. Nikasema kutakuwa kuna nini, kuna tatizo. Huwezi amini sikuuza zile bagia. Nikafanyaje? Nikaanza kurudi nyumbani. Nikapitia pitia sehemu ninazodai hela zangu. Watu wakanipa 200 200 zangu, nikafika mpaka mtaa nyumbani. Nikasema huyu kaniambia niende na watoto. Nikaenda mpaka shule ya msingi Kongowe. Nikaomba walimu, kuna tatizo nyumbani. Bado sijaambiwa lakini machozi yanatoka. Huwezi amini.
Kwa nini?
Yaani nilishtuka, yani tu baada ya kuniambia eti beba watoto njoo nao nyumbani. Nauliza, Amani, Ezeki yupo? Akasema Ezeki yupo. Sisi tumemuona. Kaambia baba na naomba usinidanganye. Mdogo wangu yupo, mbona mimi huku hali ishabadilika? Akasema bwana mama na njoo. Sasa kuniambia moja kwa moja anafanyaje? Anaogopa. Hapo ashaenda Muhimbili tayari washakuta mdogo wangu hayupo tena. Washamjua. Nikamwambia poa. Nikaenda kwa walimu nikaomba ruhusa, nikachukua wanangu na deli langu la bagia nikaenda mpaka nyumbani. Nilishindwa kujizuia, nilijikuta naanguka chini naanza kulia. Majirani wakawa wananiuliza vipi? Nikasema mimi sijui kama nyumbani kuna usalama. Sasa baada ya baba nao kunificha ficha, kuna mtu mwingine akanipigia simu, akaniambia bwana, huku uhai wa mdogo wako haupo tena. Ndio nikaishiwa kabisa. Nikaanza kulia, Ezeki, amekuta yapi mdogo wangu? Watu wakaniambia jikaze, uwezi ukaenda hivi kwenye magari na watoto. Jikaze uende ukamsikilize mama kuna nini? Nikamwambia hapana, mimi nishaambiwa, wananificha. Kwa nini wananificha? Shaambiwa. Akasema basi jikaze, wewe ni mtu mzima mama, na beba watoto fanyeje uende. Baadhi ya majirani wakafanyaje? Wakanisindikiza. Ndio nikachukua gari zangu nikaja mpaka hapo, nakuta kweli watu wamejaa, turubai ilishafungwa. Ezeki ndo hayo.
Pole sana.
Naingia ndani nakuta watu wamejaa. Nimeambiwa Ezeki yupo hospitalini, watu wamejaa wanatafuta nini kwetu? Kumbe mdogo wangu ndo hayupo. Kaka nikauliza mama kuna nini? Ananihadisia kama alivyonihadisia Amani asubuhi. Mdogo wangu kaamshwa asubuhi. Kaamshwa Ezeki asubuhi amelala. Basi nikasema mama, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema wauaji wapo. Mdogo wako kaamshwa usingizini kaenda kuuliwa. Huwezi amini leo inaniuma mpaka kesho.
Pole sana.
Asante.
Waliamua kukuficha kutokana na hali yako.
Ni kweli, lakini bora mtu umwambie.
Lakini mimi naona bado hawajafanya makosa, sio mbaya kwa sababu ujue ukiwahi kujua, ukichelewa ni yale yale, hakuna kitakachobadilika.
Bora ningeambiwa hata ile asubuhi kabla huu mzigo sijafanyaje, sijauandaa. Ushaelewa? Nilirudisha mabagia kibao nikasema hayana thamani yoyote. Watu wanasema eti tukuuzia ukirudi uje uchukue hela yako. Nikasema hapana. Hela yangu nitaikuta, lakini mdogo wangu siwezi kumkuta. Mdogo wangu amekutwa Muhimbili ametupwa. Kifo cha Ezeki kinauma, ni mara 10 Ezeki angeumwa. Sisi tumpe dawa, Mungu amchukue. Hata panado mdogo wangu hajaomba. Na kinachoniuma zaidi vile unaanza kumpa mtoto kofi moja nakwambia mama nisamee. Mama nisamee, unaingiwa na roho ya imani unamwacha. Mdogo wangu aliliaje? Mwanzo wa sauti yake mpaka mwisho wa sauti yake. Hapana. Hapana. Hicho ndo kinachoniuma zaidi. Mamangu mwenyewe hali yake kama hii, lakini kila siku anaambiwa nendeni hapa, rudini hapa, nendeni hapa, rudini hapa, hamna kitu chochote kinachoendelea. Inauma. Inauma. Humo ndani hata tukikaa huwezi amini, hakuna chochote kinachoingia. Unaweza ukapika hapo una furaha, lakini baadaye pozi linaisha kabisa. Inauma.
Ase, poleni sana.
Asante.
Nini kiliendelea?
Basi tulivyokuja hapa kwenye msiba, ndo mambo ya msiba kama unavyojua akawa yanaendelea. Baba akaambiwa nenda akachukue nini mwili wako Muhimbili uende ukazike. Akasema mimi siwezi nikachukua mwili wa mwanangu kwenda kuuzika mpaka afanyiwe check up. Ushaelewa? Tujue ni kitu gani kilichomuua. Tulikaa kama wiki moja hapa tunaomboleza msiba, tunaomboleza msiba, siku ikafika ndo hela zenyewe hazishikiki kama hivi. Mama kaingia wapi, katokea wapi, anajua mwenyewe. Tukaenda siku hiyo tukakabidhiwa mwili wetu Muhimbili pale. Tukaenda kumpumzisha mdogo wetu Dodoma.
Wewe kwa upande wako ulimtazama?
Ezeki.
Muhimbili nilishindwa kuaga. Lakini Dodoma kule ni lazima Wakristo. Ni lazima uione sura ya mwisho ya mdogo wako. Alikuwa kama kalala kakaangu. Huwezi amini Ezeki kama vile ukimwamsha atamka. Kwenye kuzika mimi nilishindwa hata kushuhudia mdogo wangu anamfukia.
Ase, pole sana.
Kuna kilio mtu unaweza ukalia ukanyamaza, lakini hiki kilichotukuta sisi hapana. Hapana.
Ase, poleni sana. Inasikitisha sana kiukweli. Inasikitisha sana. Kama ambavyo ulisema, borea hata ingekuwa mmempa hata dawa akafariki, ungesema ni mipango ya Mungu, kuliko mtu kukatishwa maisha kwa staili hii tu. Ni mbaya sana.
Unajua kuna ile mtu unamuuguza mtu, ushalewa, anaumwa leo kaanza kichwa, kesho kaanza nini, mpaka mtu analala kitandani. Mpaka mwisho wa siku Mungu anasema hii nafsi yangu ngoja nifanyeje, niichukue. Watu waga tunalia lakini tunashukuru Mungu. Ushelewa? Lakini kwa hili mtu usingizi kalala, unaenda unagonga mlango, afu unakaa eti lisali moja unaambiwa mwanao kafa. Sio kweli. Inauma.
Na wewe kwa upande wako ambacho unakifahamu, si ndio? Kuhusiana na kifo cha mdogo wako, sababu unahisi ni nini mpaka kauliwa?
Yaani kusema, yani hao sasa watu wa huku, ushalewa, huku Kimanga. Hao, yani maneno mengi yanatoka kwa hao sungusungu wanavyodai wao kwamba ni mwizi, sijui ni kibaka. Lakini mimi nishaikuwa naye, kuna kipindi wakifunga shule anakuja Ezeki Kongowe kule. Tunakaa nao, likizo ikiisha wanafanyaje? Wanarudi nyumbani. Lakini hakuna chochote nilichokiona kwa mdogo wangu, hakuna tofauti yoyote. Na mbaya zaidi, kama baba akikosa kazi, anamwambia Ezeki nenda Kimanga. Kimanga huko anakuwa na nani? Na shemeji yake. Wanazurura naye huko, naye pia anapaka rangi. Wanazurura naye, wanarudi naye, ndo maisha ninayoyajua ya mdogo wangu.
Hii taarifa imekuwa ni ngumu sana. Mdogo wako alikuwa anatumia vilevi vyovyote, aidha bangi na makundi labda na hizi mambo za panyarodi?
Mume wangu mimi anakunywa, mume wangu shalewa, na mume wangu mimi ndo anazurura na Ezeki, lakini sijawahi kusikia eti Ezeki akimwambia shemeji yake nipasie. Ushalewa? Kuna ile mtu mpo sehemu mmekaa kama hivi mnapiga story, wewe shemeji nizungushie. Hiyo mimi sijawahi kuiona, na amekaa sana kwangu Kongowe. Amekaa sana mpaka huku Mandela chini wote wanafanyaje? Wanamjua. Sijawahi kuona mimi kama mimi. Hata eti hivi vinini wanauza sijui vi double kick sijui vinini. Sijawahi kuona mdogo wangu akinywa hivi mbele yangu, na hajawahi kunywa hata kama hivi watu wanapita muweze kuwaluza. Hajawahi.
Na sigara, mabangi
Hapana.
alikuwa atumie.
Yeah.
Sasa unahisi sababu ya watu wanawezaje kumuua tu mtu hakuna tatizo lolote?
Ndio maana sisi tunaomba serikali ianze na yule mtu alienda kumwamsha mdogo wangu, imweke ndani, na yule anayotuhumiwa kumuua, ili mradi wale sasa ndo wafunguke tupate nini? Majibu, ushaelewa? Yaani sisi kilio chetu kikubwa ni hicho. Wahusika wakamatwe wawekwe ndani. Sasa wao ndo watatuambia mdogo wenu, mdogo wako alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, kijana wenu alikuwa hivi. Hicho sisi ndo tunachokitaka, na ndio maana tunalia kila leo.
Na labda hamjawahi kuletewa shutuma zozote?
Sijawahi kusikia Ezeki kakamatwa kapelekwa Tabata shule. Sijawahi kusikia Ezeki kakaba, sijawahi kusikia chochote kwamba kakimbizwa sehemu kakimbia.
Haujawahi kusikia?
Sijawahi kusikia.